Mkono juu, nataka Mama Rais Samia Suluhu Hassan ajue jeshi lake tuko kamili, tuko timamu na tuko kwa ajili yake. Samia oye! Wakina mama oye! Wakina dada mpo? Sasa najua hapa mwenyekiti alipokuwa anasema UWT imara, wengine walikuwa wanashangaa shangaa. Sasa mimi huwa napenda sana kufundisha watu, kwa hiyo nitawafundisha kama ifuatavyo. Tukisema UWT imara, tunaitikia jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, mitano tena, ushindi ni lazima. Tena hapo nashindilia ushindi wa Rais Samia 2025 ni nini? Ni lazima, na tutakao kwenda kumpa ushindi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni sisi wanawake tukiongoza hili jeshi lake kubwa kabisa hapa nchini Tanzania. UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima. Mitano tena, mitano tena, mikono yote juu hivyo kina mama, mitano tena, mitano tena. UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena. Makofi mengi kwenu. Ndugu waandishi wa habari mlioko hapa, lakini kipekee kabisa natambua uwepo wa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa dadangu Doreen Mbaraza wetu, nashukuru sana kwa kufika. Lakini natambua kutoka ofisi ndogo ya UWT tunaye dada yetu mgeni Otto yuko pale, anajiita Big Mama, White Mama. Lakini natambua uwepo wa wenye viti, nimemwona mwenyekiti kutoka wilaya ya Ubungo. Ubungo oye! Kigamboni pale Ilala, karibuni sana. Lakini nitambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wa viti maalum kutoka halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Naona dadangu Nuru kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini wote mliweza kufika hapa, natambua uwepo wenu. Kwa kweli mnaonyesha uhai wa UWT, lakini zaidi uhai wa Chama cha Mapinduzi, na mnaendelea kuwajengea imani wananchi walio wengi juu ya chama chao. Waandishi wa habari, nadhani leo mkutano wetu umekuwa ni wa kitofauti. Tumekuwa na kundi kubwa la wasanii wa kike ambao kwa umoja wao na mahaba na mapenzi yao kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan wameungana UWT katika kufanya hamasa na kuwaunganisha wanawake wote. Sasa najua Shilole aliwatambulisha, lakini utambulisho wake haukufika mwisho, kwa maana wengine aliwaachaacha pale. Sasa mimi kwa sababu mmekuja hapa kwa heshima ya UWT, na mimi ndiye mtendaji mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania kama katibu mkuu, kwa nafasi yangu naomba niwatambulishe rasmi kwenye hadhara hii, kwa sababu tukisema hapa gharama tutumie za kuwaleta hapa ni mabilioni ya mapesa, kama yale mabilioni Mheshimiwa Rais anayodondosha kwenye mikoa mbalimbali katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nitaomba niwatambulishe na nitaanza kule mwisho. Namuona mdogo wetu Abigail Abby Chams, utasimama utasalimia tena. Lakini namuona Shilole, natambua uwepo wa Lulu Diva, natambua uwepo wa Yami kutoka label ya Nandy ya Princess, natambua uwepo wa Queen Darleen, natambua uwepo wa Zuchu Zuhura, natambua uwepo wa Mrs. Haji Twiga. Sasa hii Twiga inaanza kuchukua jina lake halisi Zai. Ehe, lakini natambua uwepo wa Api The Cute, dada yetu ambaye hachuji na hata kaa achuje, Lady JD.
Heshima yake ni kubwa sana kwa wanawake wa Tanzania. Makofi mengi kwa Lady JD. Lakini natambua uwepo wa mama yangu Patricia Hillary. Natambua uwepo wa Mwasiti, dada yangu Christina Shusho, Dayna Nyange, Malkia Karen. Yeye amesema yeye ni balozi wa kujitolea wa UWT. Lakini nimefurahi kumuona Maua Sama. Hawa ni wasanii ambao hapo mwishoni kutakuwa kuna zoezi maalum tutazindua hapa, wametunga wimbo maalum kwa ajili ya wanawake katika msimu huu wa siku ya wanawake duniani. Lakini kipekee ni kushukuru sana dadangu Mwanalisa na mamangu Natasha. Namuona dadangu Husna, nimefurahi kumuona dada yangu namuita mimi GG kutoka Mama Ongea na Mwanao. Mlisema hili jambo lisiwapite bila nyinyi kuweza kufika. Kwa hiyo nawashukuru sana, na uzuri ulifika hapa na wewe ukaweza kuwatambulisha wote. Nimewatambulisha hawa kwa sababu niliona Shilole aliishia katikati. Lakini kipekee zaidi naomba nitambue uwepo wa mama zangu nyinyi. Nimeambiwa hapa wengi mmetoka Temeke. Temeke oye! Temeke mpo? Wataweza kweli? Lakini wengine wametoka Ubungo, Kinondoni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Kigamboni. Naomba niseme kwamba natambua uwepo wenu kabisa. Natambua uwepo wenu, nashukuru mlivyosikia tutakuwa na mkutano huu wa waandishi wa habari, mkasema na nyinyi mngependa kufika kuweza kujua zaidi juu ya UWT, lakini kubwa kuliko yote, mmekuja wengine hapa na watoto wenu wadogo, mmekaa kwenye jua, lakini mmesema haya yote ni mapenzi mazito tulionayo kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunatambua uwepo wenu na tunashukuru kwamba mmesema kwamba leo hii mngependa na nyinyi kwenye zoezi ambalo tutalielezea hapo baadaye msajiliwe kama wanachama wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Tuwapigie makofi mengi wakina mama waliokuja kwa wingi kuweza kuungana na sisi, lakini ni imani yangu wameanza kusajiliwa, na asitoke mama hata moja hapa hajasajiliwa jamani, kuwa sehemu ya UWT. Tumeelewana? Sasa ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, kuelekea siku ya wanawake duniani, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ambacho ndio chombo kinachounganisha wanawake katika kujenga na kudumisha amani, kulinda, kukuza na kuendeleza heshima ambayo imejengwa kwenye misingi ya usawa kwa taifa zima, lakini katika kuwaongoza wanawake na kuwashirikisha katika shughuli za kijamii, kisiasa, maendeleo, utamaduni, kiuchumi, pamoja na kujenga ushirikiano baina ya UWT na vyombo vingine vyote, imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kimkakati, ikiwa ni sehemu ya kuzingatia mipango mikakati ya jumuiya. Na sote ni mashahidi kwamba kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda na makamu mwenyekiti wake ndugu Zainab Hamis Shomari wamefanya ziara za kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika mikoa 17, wilaya 85 na kata 873 za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Naomba tuwapigie makofi mazito mwenyekiti na makamu mwenyekiti wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kujitoa kwa wanawake. Na ziara hile Imeendelea kutuonesha kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwamba miradi mingi imeelekezwa katika kutatua changamoto za wananchi hususan wanawake kwenye sekta.